Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu azza wa jalla. Wasia huu natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo kabisa juu ya jambo hilo la kumwogopa Mola wetu aliye mtukufu, kwani anazo sababu za kutangaza hivyo kwamba yeye aogopewe na asiogope mwingine yoyote zaidi yake yeye. Sababu ya kutangaza hivyo mpaka ifikie wakati watu waache kazi zao, waache mambo yao, waache itikadi zao, wamwabudie yeye Allahu aliye mmoja peke yake. Jawabu yake tunaipata katika surati Rum aya nambari 54. Mwenyezi Mungu anasema, Allahu, huyo ndiye Allah, mwingine yoyote atakuwa ni muongo. Hujapatapo kusikia na wala hutosikia yuko mwingine mwenye kupewa jina hilo, hatatokezea kabisa duniani abadan. Allahu alladhi khalaqakum min butuni ummahatikum, au Allahu alladhi khalaqakum min dha'fi. Huyu ambaye anatutangazia tumwabudu ni yule Allah ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na unyonge, watoto kabisa, hamjiwezi kabisa kabisa, mnaengwaengwa kwenye mikono kabisa kabisa, ule mkate kabisa huwezi kula, umeumbwa ukiwa mnyonge kabisa. Thumma ja'ala min ba'di dhafi quwwatan, ikisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu akakutia nguvu kidogo kidogo. Mzazi anaanza kukuendesha tata kabisa kabisa, wakati mwingine kama huwezi anakupa kigari ili mradi kabisa uweze kwenda tu, ili mradi Mwenyezi Mungu huyo amekutoa huko katika mazingira hayo. Anapokuambia kwamba muabudu, amekutoa katika mazingira hayo ya unyonge kabisa, kisha baadaye anakupa nguvu. Thumma ja'ala min ba'di dhafi quwwatan, ikisha Mwenyezi Mungu baada ya kukutoa katika unyonge, utoto kabisa ujiwezi, akakutia nguvu, ukawa kijana shababi, ukafika wakati mpaka ukaoa, ukawa na watoto wako na wewe. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin, ikisha Mwenyezi Mungu akafanya baada ya kukutia nguvu dhafa, anakupeleka tena kwenye unyonge kabisa, unakuwa mtoto kuisha kazi.
Kiasi ambacho kila kitu uletewe hapo hapo, chooni upelekwe, kusafishwa usafishwe. Mwenyezi Mungu amekutoa kwenye nguvu, anakuleta kwenye unyonge tena. Na hususan uwe mtu ambaye umeipa mgongo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wataalamu alikuwa kwenye mnyama wake, amepanda juu kabisa, anakwenda spidi, akaja akadondoka chini. Fauthiba an dhalik, ilibidi alaumiwe sana, kwa sababu wewe shakuwa mtu mzima unaendesha mnyama namna kama hiyo, tena wachie wengine, pumzika nyumbani kabisa. Aliwajibu aliwamwambia hivyo, hadhihi aljawarihu, hakika viungo hivi msidhani kwamba labda pengine mmeanguka nimevunjika. Hapana, hadhihi aljawarihu, viungo hivi tulivyokuwa navyo, hafidhnaha anil maasi fi sighari, tulivihifadhi kuingia kwenye makosa wakati tuko watoto wadogo. Hatukuwa tayari nafsi zetu na viungo vyetu kuvipeleka kwenye makosa ya kumkera Mwenyezi Mungu, hatukuwa hivyo sisi. Ilivyokuwa ni hayo, fahafidhaha Allahu lana fil kibari, Mwenyezi Mungu akatuhifadhia viungo vyetu hivi wakati wa utu uzima wetu, wakati tuko tushafika umri wa utu uzima, viungo vyetu kabisa Mwenyezi Mungu kavihifadhi, havichoki kama vinavyochoka viwiliwili vya watu ambao wanaogelea katika bahari ya makosa. Maisha yao na mauti yao yanakuwa tofauti kabisa, na ile kuzeeka kwao kuna kuwa ni tofauti kabisa, tofauti na mtu ambaye yuko ndani ya ibada na mtu ambaye hayupo ndani ya ibada. Kuzeeka kwake kuna kuwa ni tofauti kabisa kabisa. Basi Mwenyezi Mungu baadaye anakupeleka huko, huyu ndiye anayekutangazia kwamba uache wote wengine, sio Marekani wala Myahudi wala Yanga wala Simba wala nani, wala hakuna msanii yoyote alikufanyia haya. Alikufanyia haya ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana anakwambia muabudu yeye, akakutoa huko. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa, ikisha Mwenyezi Mungu baada kukutia nguvu anakuleta kwenye unyonge, hususan utakapokuwa sio mtu wa ibada. Washaiba, na anakutia mvi kabisa, unakuwa nazo mvi. Na tukiangaliana hapa, wengineo tayari zishaanza kuja mvi, zinakuja. Yakhluqu ma yashau, Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo hivyo anavyotaka mwenyewe. Fa in kana lakum, sasa nyinyi kama mtakuwa labda pengine kuna kwenu nyinyi nini kaidun, mnavyo vitimbi vya kuweza kumfanyia Mwenyezi Mungu, msifike huko kwenye uzee wala mkaota umvi. Fakiduni, basi anawatangazia nifanyeni vitimbi kama mnao uwezo huo. Huyo ndiye ambaye anastahiki aabudiwe. Baada ya wasia huo, enyi ndugu Waislamu, katika sura Alwaqi'a tunaondokea katika aya nambari 57. Mwenyezi Mungu anasema baada ya kueleza habari za watu wa motoni watakaobahatika kuingia kule kwa sababu ya maovu waliochuma hapa duniani na starehe walizokuwa nazo hapa duniani, mpaka wakaliona jambo la ibada ni la baadhi ya watu tu wanyonge wanyonge, wasiokuwa na pesa, wasiokuwa na vyeo, wao ndio wanastahili kuingia misikitini. Alipoeleza habari hiyo ya watu walioingia kule motoni na watakaokunywa katika maji yaliyokuwa moto sana, maji ambayo na chakula ambacho la yusminu wala yughni min ju'i, si kwamba labda kiwiliwili kitastawi au labda chakula hicho na maji hayo yataondoa kiu au yataondoa njaa. Abadan, hakuna jambo hilo kwao. Anaeleza Mwenyezi Mungu, nahnu khalaqnakum, sisi tumekuumbeni nyinyi binadamu viumbe. Falaula tusaddiqun, kwa nini basi hamuamini? Hamuamini kitu gani? Hamuamini habari ambazo tunazozieleza sisi kwamba iko siku utakutana na Mola wako na iko siku utafufuliwa na utalipa kwa kile ambacho umekichuma. Falaula tusaddiqun, sisi tumewaumba mara ya mwanzo kabisa min al-adam, baada ya kuwa hampo kabisa tumewaanzisha. Inakuwa kuwaje kuwa msiamini mambo yanayokuja mbele kwamba mtafufuliwa na mtahesabiwa na utalipwa kwa kile ambacho umekichuma kwa nafsi yako mwenyewe? Kwa nini usiamini hilo? Uje uamini la mwanzo.
Kwa nini usiamini hilo jambo la kufufuliwa? Kwa nini usipate mazingatio? Wewe unakuwa mdogo kabisa, halafu unaoa, unachanganyika na ahali yako, na wewe unakuja kupata watoto. Mwenyezi Mungu maji maji kabisa, mahin dhalili, anayatengeneza kiumbe binadamu. Kwa nini ukose kuamini kwamba Mwenyezi Mungu kumleta tena kiumbe wake, kumrejesha tena, wakati ambapo unapoanza kutengeneza kitu akili inatakiwa itulie katika upande wa kibinadamu. Anapotaka mtu kulianzisha jambo kabisa, mwanzo kabisa anaanza, akili itakiwa itulie. Hapa niende wapi, nipite wapi, hivi sivyo nilivyofanya, bora ili kivutie zaidi kwenye macho ya watu nitengeneze hivi. Na wala hataki propushani za zogo la binadamu wenzake, ajichimbia chumbani huko. Mtazame mtengeneza simu ana sehemu yake mbali kabisa ya kuweza kutengeneza simu, kwa sababu hataki akili yake kuja kuvurugwa pale, atapoteza zana za watu, ataharibu kabisa simu za watu. Na hata mtungaji wa khutba au mtungaji wa bahthi hataki vurugu la watu, anajichimbia pahala kimya. Kwa nini aje tengeneze kitu bora sana kizuri sana kabisa? Sasa unatengeneza hayo, uje ushindwe baadaye kukirejesha wewe, wakati katika hali ya kuanzisha mwanzo ni ngumu zaidi. Kadhalika basi Mwenyezi Mungu yeye jambo la kuwarejesha viumbe mara ya pili ni jambo jepesi mno kabisa. Falaula tusaddiqun, kwa nini hamkubali hili, hamuamini hili? Na si kwamba lazima useme, hapana, vile vitendo vyako ndivyo ambavyo vitakavyoonyesha mimi siamini kweli kabisa kwamba iko siku nitafufuliwa na nitalipwa kwa haya ambayo ninafanya. Haamini hivyo mtu, si kwamba lazima aseme. Vile vitendo vyake vinathibitisha hivyo, vinasema kwa lugha ya wazi kabisa. Afara'aytum ma tumnun, haya nambieni kutokana na haya maji ambayo tudkhilunahu fi arhami azwajikum, mnayatumbukiza maji hayo dhalili kwenye matumbo ya ahali zenu nyumbani, wakati wa kuchanganyika nao katika tendo la ndoa. Mnaonaje? Nipende habari basi kuhusiana na haya. A antum takhluqunahu, nyinyi ndio maji yale ndiyo mnayoyatengeneza mpaka anakuwa binadamu kamili, mpaka anakuwa binadamu kamili kiasi ambacho anakuja kuvutia sana, kiasi ambacho pengine awe ndo rais, pengine awe ndo nabii, pengine awe ndo shekhe huyo. A antum takhluqunahu, nyinyi ndio ambao mnakitengeneza kiumbe hicho mpaka akaa binadamu kamili. Na ukawa unajigamba sana kwamba kitoto kimekuja kwa sura yako kabisa kabisa, ukawa unajigamba sana umepata kitoto cha kiume kabisa. A antum, nipeni habari kabisa, nyinyi nawauliza, ndo mwenye takhluqunahu, ndiyo ambao mnamuumba manii hayo, mnatengeneza kuwa mtoto. Am nahnu lkhaliquna, au sisi ndio waumbaji wa hilo? Ungelikuwa ni wewe uliopewa kazi hiyo, basi bila shaka kuna baadhi ya mambo ungeharibu kabisa. Ingekuwa tena anakuja binadamu hana sikio moja halimo kabisa, pengine mdomo mmoja haumo, umesahau, ili mradi kumrejesha tena haiwezekani. Lakini Mwenyezi Mungu amekamata mwenyewe kabisa, kwa kuwa neema kubwa, anauliza a antum, mbona mmekuwa na jeuri hiyo? Nyinyi ndio ambao takhluqunahu, mnamuumba mtoto huyo katika kupitia hayo manii. Am nahnu alkhaliquna, au sisi ndio ambao wenye kufanya kazi hiyo? Katika mambo ambayo hakuna bingwa wa kidaktari labda anaweza kupenya kule akamtengeneza mtoto, hayuko, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe kabisa anamtengeneza dauran ila daurin, hali hii kwenda hali nyingine kabisa. Nahnu qaddarna bainakumul mauta, sisi tumehukumu kwenu nyinyi kifo na baadaye kurejeshwa katika maisha mengine. Mwenyezi Mungu dunia hili ataliondoa, aweke dunia nyingine, ardhi nyingine kabisa, ardhi ya shaba kabisa. Ole wake mtu, ole wake yule ambaye atavutika na dunia hili, Akaachilia mbali dunia ya mwisho huko watu wanakokwenda kukaa milele huko. Ole wake mtu kupumbazika na ili balaa hili linalowatumbukiza watu wengi katika pahala pabaya. Nahnu qaddarna bainakumul mauta, sisi tumeamua kwenu nyinyi kifo kabisa, kuwaandikia, tukawaandikia kwamba iko siku mtaondoka hapa, na siku uliyopangiwa na dakika ulizopangiwa hautozivuka mja wala hazitorudi nyuma. Labda Mwenyezi Mungu amekuonea mchoyo kiumbe wake, una mali nyingi, pengine unavutia sana, unapendwa sana na wenzako, sasa kuharakishie kifo, abadan, Mwenyezi Mungu afanye hivyo. Wama nahnu, na wala sisi hatukuwa kabisa bimasbukin, ni wenye kushindwa ya kwamba kumrejesha tena kiumbe maisha mengine ya pili, hatukushindwa hivyo. Ala an nubaddil amthalakum, hatukushindwa kabisa kabisa kubadilisha umbile mfano mliokuwa nao sasa hivi kuja kuwaletea umbile jingine. Wanunshiakum, na kuanzishia nyinyi mambo fima la ta'lamun, katika mambo ambayo hamyatambui kabisa. Sisi hatujashindwa kabisa na hayo. Walaqad alimtum nash'ata al-ula, la kustaajabu sana nyie katika jambo ambalo linashangaza kwenu nyinyi, mmekushajua kabisa umbile la kwanza namna tunavyomuumba binadamu, kwa sababu tumekusha kuwaeleza binadamu tunamuumba kwa namna hii. Anamuumba Mwenyezi Mungu kupitia tone la manii kabisa, ikisha namuondoa katika hali hiyo, anampeleka katika hali nyingine baada ya siku 40, anamtoa anampeleka siku nyingine, anamuumba mazingira mengine kabisa. Ikisha baada ya hapo kuna siku maalum za kuweza kuvishwa nyama, kuna siku maalum za kuweza yeye kuandikiwa riski zake, kuna siku maalum za kuweza kukamilishiwa maumbile yake yote kabisa. Kuna siku maalum ya kuulizwa Mwenyezi Mungu, je, huyu vipi atakuwa shaqiyun am saidu? Akifika duniani huyu Mwenyezi Mungu atakuwa ni muovu au atakuwa mwema? Huyu niambie, niandike kabisa, malaika anahoji hivyo. Basi walaqad alimtum nash'ata alula, habari hizi kwa hakika mmeelewa umbile la kwanza kabisa mlivyoanzishwa, namna Mwenyezi Mungu alipokutoa mpaka ukatoka salama kwenye tumbo la mama yako, umekusha jua kabisa binadamu namna gani anaumbwa. Falaula tadhakkarun, kwa nini basi habari hizi hamkumbuki, hamvuti mawazo kwamba Mwenyezi Mungu amenitoa kule? Alam yakun nutfatan min ma'in mahin, kwani hakuwa yeye ni tone la manii ambalo linatokana na maji dhalili kabisa kabisa? Hakuwa hiyo binadamu? Falaula tadhakkarun, kwa nini basi mnakosa kukumbuka, kuvuta kumbukumbu kwamba binadamu anatolewa huko mpaka akawa kijana kamili? Kwa hakika kazi imekwisha pita sana. Na ukiyataka hayo kaa nyumbani umsaidie mama watoto yako, mkeo. Kaa kutwa nzima uone zile harakati ambazo anaza kuwa nazo mkeo ya kumlea mtoto wako mchanga kabisa. Kaa siku mbili tatu tu uone yale mazingira na uone tabu yake ilivyo, na hususan kitoto kidogo ambacho hakijiwezi kinapokuwa kigonjwa, kina flu, hapo sasa ndo utaisoma sasa, hapo ndo utajua maana uzee hasa ni kitu gani. Hapo ndo utajua kumbe ala mjumba Mwenyezi Mungu alipoulizwa ayu nasi bihusni saabati, yupi katika watu nimfanyie wema katika jamaa zangu? Mtoto auliza hivyo, anauliza yupi katika wazazi wangu nimfanyie wema zaidi? Anaambiwa ummuk, mama yako mtazame kwanza. Anauliza tena thumma man, kisha baadaye nani? Anaambiwa ummuk, mama yako. Anauliza tena thumma man, kisha nani? Anaambiwa ummuk, mama yako. Mtazame sana mama yako, kaumia sana, kateseka sana.
Mume hana habari, hususan akikosa mafunzo ya dini, anamachia mke wake ulezi peke yake kabisa, hata kama mtoto anaumwa taabani yuhoi, mume hana habari, amelala amekoroma kabisa. Mama mtu tumbo linamuuma kwa sababu ya mtoto wake anaumwa na hawezi kusema. Sasa falaula tadhakkarun, kukutoa Mwenyezi Mungu katika mazingira hayo, kwa nini hamkumbuki? Unawakumbuka wengine, unawakumbuka wasanii, wachezaji mipira, hao ndio walokamata nafasi kubwa katika moyo wako, ndio walokamata nafasi kubwa katika mazingira yako, mpaka unakubali kufata vile anavyokwenda yeye, kivazi anachovaa. Utawakuta Waislamu kabisa kabisa wenye majina ya Kiislamu wamevaa mipira ya timu fulani kwa sababu imemkosha sana, imemuumiza sana, anaumia sana, hususan pale ambapo inakula mabao, inafungwa kabisa, anaumia, ateseka. Wakati mwingine anafika wakati mtu mpaka chakula ali vizuri ndani ya nyumba kwa sababu kuna timu yake imefungwa, haumii hali kwa sababu labda pengine amekosa khutba pahala fulani, haumii kwa sababu amekosa darsa pahala fulani, muda umempita, kwa nini kwenda kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kule? Haumii kwa hilo. Anamwacha mtu kabisa kabisa mkewe kwa sababu timu yake imefungwa kabisa. Anashambuliwa na hali yake, mbona vipi, mbona uko mnyonge leo? Anakubali kabisa kutoa talaka mtu kwa sababu timu yake imefungwa, kalaumiwa sana, kachokwa sana na hali yake nyumbani. Haumii, hatoi talaka kwa sababu labda pengine mke wake amemkosesha darsa, amemkosesha chombo madhubuti ambacho lau anzala Allahu ala aljibali la kharrat saiqa, lau Mwenyezi Mungu angali kiteremsha chombo hicho kwenye majabali yangali anguka chini kwa kuporomoka, kwa kuvurugika kabisa kabisa. Haumii binadamu kukosa kauli ya Mwenyezi Mungu, haumii kabisa kabisa kukosa mafunzo yake ya dini. Anakuja kuumia kwa sababu msanii fulani amevuruga vibaya, anampenda sana. Ndio maana utawakuta vijana wa Kiislamu humu, mwenye kumfata Bob Marley anaacha marasta, mwingine mwenye timu yake ya mpira anavaa fulana kabisa ya chama hicho na mipira kabisa. Na wakati mwingine utamkuta kabisa kijana wa Kiislamu anamtazama Ronaldo mbele ya kichwani pale kwenye nywele zake za mbele ameweka kitu gani? Ameweka rangi manjano. Unamkutia kabisa kabisa kijana wa Kiislamu na yeye tayari huyo anapaka rangi kwa sababu kamuona mchezaji, kaangalia kioo. Basi falaula tashkurun, kwa nini? Falaula tadhakkarun, kwa nini hamkumbuki huko anakukutoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Afara'aytum, Mwenyezi Mungu kauliza swala jingine, afara'aytum ma tahruthun, hebu nipeni habari kuhusiana na haya makonde ambao nyinyi mnalima kwa mikono yenu, nielezeni kuhusiana na hizi mbegu ambazo mnaenda kuziweka tu kwenye makonde, kazi yako imekwisha. Mshughulikiaji, mpitishaji oxygen kule ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kazi yako kama sikisiki cha muhogo, mpunga, mtama, unaenda kuchimba shimo tu, kazi yako imekwisha, wala hulipii kule. Hapana, yule mwenye kutengeneza hali hiyo, kama ni mgomba, kama ni mnazi, humlipi lolote, unasubiri akufanyie. Na mambo yakiwa magumu, balaa gani hili, ardhi ngumu sana hii, ardhi na ukame sana hii. Hapana, mwenye ukame ni wewe. Afaraitum ma tahruthun a antum tazraunahu, nyinyi ndio ambao mnaiotesha mbegu ile mpaka kupasua ardhi kimiujiza. Ardhi inapasuka kabisa kimiujiza. A antum tazraunahu, nyinyi ndio mnashughulikia kuipanda mbegu ile, kuiotesha, kuitia sukari, kuitia ukali, kuitia chumvi. Am nahnu zari'una, au sisi wenyewe ndio wenye kufanya kazi hiyo.
Ya kuishughulikia mpaka ukapata mua ule, ukawa na sukari nzuri tamu inavutia kabisa, na hutamani juisi nyingine, unatamani juisi ya miwa. Mwenye kufanya hao ni nani? Ni nyinyi au ni sisi? Basi sisi ndio watengenezaji wa hayo. Inakuwa kuwaje Muislamu kukamata mua wako au muhogo wako au hindi lako unakula kwa mkono wa kusoto, unamtovukia adabu aliyokuumba? Lau ungelijua yale mazingira na shughuli na kazi inayopita pale kutengeneza mpaka kitu ukakitia kinywani, ungelikuwa unajua thamani yake. Kwa hakika usingelithubutu kula kwa mkono wa kusoto. Lau nashau, lao sisi tungelipenda, la ja'alnahu hutaman, mazao hayo tungaliyafanya kuwa ni mapepe, hamna kitu kabisa. Baada ya kuwa karibu na kuvunwa, tunayatoa kile chakula mle ndani. Unaenda kulichuma hindi, kwa hakika lote funza watupu, hamna lolote kabisa. Bali ukiangalia chungwa ndo hivyo hivyo, embe ndo hivyo hivyo, ili mradi kwa hakika lau nashau, lau sisi tungelitaka kufanya hivyo, la ja'alnahu hutaman, tungeyafanya kuwa ni makapi, hamna kitu kabisa. Fadhaltum, sasa mkawa nyinyi mnakwenda kuvuna, fadhaltum tafakkahun, mkawa kila unalochuma ukilikata unastaajabu, unashangaa, namna yote linalong'ara tunda namna hii. Unaliangalia embe zuri kabisa linavutia machoni, lakini ukilipasua hamna kitu, wadudu watupu, hamna jambo. Au kwa upande mwingine unaziangalia nazi machoni zinavutia zaidi, unaenda kuangua, kumbe mavungo hamna kitu kabisa. Tungelitaka tungefanya hivyo, mkawa nyinyi sasa tafakahun, mnastaajabu na kushangaa na kuambizana, ukiliona hata hufikirii kabisa. Inna la mughramun, mna staajabu na kushangaa na kulalamika, kwa hakika tumekula gharama za bure na mateso ya bure. Kwa kule kwetu mashamba Tazari huko Nungwi, Kendwa huko, basi kipindi cha msimu wa viazi, kupanda viazi vikuu vile, watu wanatafuta mbolea kwa gharama. Yaani mtu anaweza kutumia milioni 1 kabisa kabisa kwa ajili ya kulimia tu hiyo mbolea na kitu gani. Anachokuja kukivuna hakitoshelezi hata susu mbili tatu hapati mtu, kala gharama bure. Inna, mnalalamika kabisa, hakika yetu sisi la mughramun, tumeteseka bure. Jua kali lote hilo, anakwenda mtu 12, anatoka kule 12 kukimbia jua. Ikifika saa 7 ile watu wanapumzika kwanza, wanakula kwanza. Baada hapo wanaswali, wanaingia tena, anatoka mtu 12 kule. Ndivyo mambo yanavyokwenda. Basi inna la mughramun, malalamika sisi kwa hakika tumeteseka bure. Bal nahnu mahrumun, bali sisi bana tumenyima kabisa. Mateso yote mtu aliokula anakuja kupata susu mbili za viazi bana, au wakati mwingine hata susu moja ipatikani, na wakati mwingine inakuwa ndiyo sababu ya kushirikishwa Mwenyezi Mungu pale. Anamtazama Muislamu mwenzake wakati gani amepanda, amepanda wakati fulani na konde yake ni kubwa, anamsubiri saa 10 ile 11, huyo anapanda zake juu, anakwenda mitaani, anaenda kulichukua lenga. Lenga ni kama kile kiazi unakikata kipande kwa ajili ya kupanda. Kule mashamba wanaita lenga au mbegu. Basi ile mtu anaenda kulitoa kabisa, anaingiza pengine mguu wa kuku au mguu wa mbuzi, au anamzikia vitu ambavyo havistahiki kabisa, anamfanyia uchawi, anamroga kwamba huyu mwenzangu huyu ana bahati sana huyu kwa kupata viazi, huyu mara hii atanikoma. Anaenda kumchafulia mtu mwingine, amtilia nguruwe wa kiini macho wamharibie. Basi fadhaltum takfakahun inna lamghramun bal nahnu mahrumun, bali sisi hakuna, tumenyima haya, tumepokonywa kabisa. Anauliza tena Mwenyezi Mungu swala jingine, afara'aytumul maa, Lakini nyinyi binadamu mnayaona maji alladhi tashrabun, ambao nyinyi mnakunywa, mnaangalia kwa kina zaidi, lakini mnavuta mtazamo pale unapochukua glasi yako unakunywa maji, unapeleka kinywani mwako taratibu kabisa, wala maji hayo hayapigi fundo shingoni hapa yakaweza kukuumiza, kukuua, kukutesa. Mnayaangalia, lakini nyie suala linakuja, a antum anzaltumuhu, nyinyi ndio ambao mmeyateremsha maji hayo kuja chini, minal muzni, kutoka sehemu zake za juu, am nahnu almunziluna, au sisi ndio ambao tumeteremsha hayo maji? Suala linakuja hilo. Bila shaka jawabu yake ni ngumu kujibika, kwa sababu binadamu hana uwezo wa aina yoyote yule, labda kwamba awanufaishe viumbe wake kwa maji. Allahu, isipokuwa jawabu yake Mwenyezi Mungu peke yake, alladhi yursilu riyaha, yeye ndiye ambaye anapeleka pepo pahala, fatuthiru sahaba, pepo hizo manana kabisa, halafu zinaibua mawingu pepo hizo, fayabsutuhu fi samai, pepo zinayakunjua mawingu kabisa kwenye mbingu, fayajaluhu kisafan, fayabsutuhu fi samai kaifa yashau, Mwenyezi Mungu anayatawanya mawingu kwenye mbingu namna anavyotaka mwenyewe. Fayajaluhu kisafan, halafu anafanya kuwa ni kama kipande fulani, kwamba hichi kiwingu hichi kitakaa sehemu fulani, kitaonyeshelezea watu wa mjini peke yao, watu wa mashamba kwa muda huu atapata mvua hiyo. Fatara alwadqa yakhruju min khilalihi, utaona sasa mvua inatoka katika sehemu zake hizo. Fa idha asaba bihi man yashau min ibadihi, itakapomfikia mvua hiyo yoyote mtakaye katika viumbe wake Mwenyezi Mungu, idha hum yastabshirun, tahamaki viumbe sasa wanapata bishara, wanachangamka kabisa, mpaka sisimizi wale unawakuta kwenye majumba, kwenye kuta, wamechangamka kwa sababu ya mvua imenyesha. Mkulima hapo sasa anatafuta jembe lake, ili mradi kwa hakika hata kwa upande wa serikali inachangamka, kwa sababu wanategemea mazao kupatikana kwa wingi, vyakula vitapatikana, raia hawatumia kwa njaa, kwa sababu chakula kimo ndani, mpaka vitu vitakuwa ni sababu ya kushuka bei. Fa idha hum yastabshirun, tahmaki wao wanapata bishara. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim, na walikuwa wao kabla kuteremshwa mvua, min qablihi la mublisin, kabla kuteremshwa mvua kwao walikuwa ni wenye kukata tamaa kabisa kabisa, mazao yanaangamia. Muhogo sasa ushakuwa unapiga rangi manjano, ukiangalia ndizi ishakuwa sasa inapiga rangi manjano, inapasuka kabisa, inaoza, inaharibika. Kabla kupia kwake basi ndizi inakuwa inaharibika. Ukiyatupia macho migomba, hal kadhalika nayo majani yanapiga urangi manjano kabisa, yanapata ugonjwa kabisa, kwa sababu mvua haipo. Kanu min qabli an yunazzala alaihim min qabli la mublisin, wao walikuwa wamekwisha kukata tamaa kabla kuteremshiwa mvua. Fandhur, sasa Muhammadi na asiyekuwa Muhammadi, hapo natakiwa uangalie ila athari rahmatillahi, kwenye alama hizi za rehma za Mola wako aliye mtukufu. Kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, namna ya vile ambavyo anaihuisha ardhi baada ya kufa kwake, anaipa uhai ardhi inapoteremka mvua. Ihtazzat wa rabat, hata ardhi nao huchangamka na hupata rutuba ardhi. Kabla hapo inakuwa imekufa kabisa. Basi anatakiwa mtu avute mtazamo kwenye alama hizi za rehema za Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, namna ya vile ambavyo anaihuisha, anaifufua ardhi baada ya kuwa ilikuwa tayari imekwisha kufa. Inna dhalika la muhyi al-mauta, mfanyaji wa hayo kwa hakika ndiye mwenye uwezo wa kuhuisha na kufufua kilichokufa.
Wa huwa ala kulli shay'in qadiru, na yejua kila kitu ni muweza kabisa. Kwa hivyo afa antum anzaltumuhu min almuzni, nyinyi mpaka kutopuka adabu na kusema kwamba mvua gani, balaa gani hili. Na kama ingelikuwa labda watu wana uwezo wa kuzuia, wangalizuia mvua isiwasumbue watu, kwa sababu safari zinakatika, maji mengi kabisa. Antum anzaltumuhu, hapo kwa hakika panatakiwa kuvuta mtu mtazamo na itikadi ile kwa sahihi na muujiza mkubwa unaopatikana katika kuteremsha mvua. Na ndio maana kwa kuwa ndani yake mnapatikana rehema nyingi sana, baraka nyingi kwenye mvua. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa anaponyesha mvua alikuwa anatoka nje, mvua impige kabisa kabisa, na anasema kabisa Allahumma sayyiban nafi'a, e Mwenyezi Mungu, mmimino huu uwe ni mmimino ambao kwa hakika ndani yake una manufaa. Mtume alikuwa anatoka kabisa mvua impige kwa masudi. Lau nasha'u, lau tungelitaka sisi maji hayo, ja'alnahu ujajan, tungeyafanya kuwa ni chumvi kali kabisa ambao binadamu hawezi kukata kiu. Na wale ambao wanabahatika kwenda zao baharini kuogelea, tazama pale ambapo unaogelea, bahati mbaya uje upate funda moja la maji ya chumvi, unahisi pumzi zinakuishia, unataka kufa kwa sababu ya chumvi linavyokereketa kwenye roho kabisa. Basi Mwenyezi Mungu anasema lau tungelitaka sisi tungeyafanya maji hayo kuwa ni chumvi. Falaula tashkurun, kwa nini binadamu viumbe nyinyi hamtaki kuona angalau kwamba hapa panapitikana neema kubwa mno? Ile Mwenyezi Mungu yale maji jinsi ya vile ambavyo alivyofanya, hamna usukari mle wala hamna uchumvi mle, ili mradi kwa hakika ladha yake ni ladha ya kimaajabu. Falaula tashkurun, kwa nini basi hamshukuru kiasi ambacho maji hayo ili mtu anapoyanywa anakuwa hata mwili wake unastawi na kunjuka kabisa mwili wake, unamuona binadamu na ng'ara kwa sababu ya maji. Waja'alna kulla shay'in min al-ma'i hayyin, na sisi tumefanya katika kila kitu kutokana na maji ndo kinastawi kinapata uhai wake. Falaula tashkurun, kwa nini basi hii neema hii hamuishukuru? Kumbe ilitakiwa kwa kila binadamu anapofakamia mafunda ya maji amshukuru Mwenyezi Mungu Mola wake, wayakulu, na asema alhamdulillah. Kwa hapa neema hii peke yake ni sifa njema zote za Mwenyezi Mungu. Alladhi sakani, ambaye amenenyeshwa mimi, maan, maji, adban furatan lirahmatihi, yaliyokuwa matamu mno kwa sababu ya rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amenenyeshwa mimi maji na hakuyafanya akanitesa mimi akaniua kabisa maji. Maji unapoyanywa vibaya yanaweza hata kukuua, yanapiga fundo kabisa kabisa kwenye roho hapa mpaka utulie kwanza. Ndio maana Mtume akaweka utaratibu maalum namna ya kunywa maji, na unapoyanywa vibaya lazima hayakubali, lazima atajenga gesi, utaingiza gesi katika mwili wako lazima. Unapokuwa na mtindo mbaya wa kunywa maji, wallahi alazim, lazima na kujenga gesi kidogo kidogo haya maji ya kunywa. Basi falaula tashkurun, kwa nini binadamu nyinyi mnakosa neema hii kuishukuru? Inafikia wakati mtu anakunywa kwa mkono wa shoto, lakini pia na mdundo muziki uko pembeni, mtu anakunywa maji, anaburudika kwa maji na mdundo uko pembeni, ndio shukrani yake hiyo. Kumbe ilitakiwa kila mmoja baada ya kunywa maji amshukuru Mwenyezi Mungu Mola wake, amwambie alhamdulillah. Kwa hakika sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, alladhi saqani ma'an adban furatan, ambaye ameninywesha mimi maji yaliyo matamu mno, birahmatihi, kwa sababu ya rehema zake Mwenyezi Mungu nyingi alizonazo. Walam yaj'alhu milhan, na maji hayo Mwenyezi Mungu hakuyafanya kuwa ni chumvi. Ujaja bidhunubi, chumvi ambayo inakekereketa kwa sababu ya mijidhambi yangu mikubwa, hakuyafanya ni kuwa ni chumvi. Falaula tashkurun, wanadamu, kwa nini mnakunywa maji angalau tamko la kusema alhamdulillah la kushinda mja? Basi lau nashau, Lau tungalitaka sisi, ja'alnahu ujajan, tungelifanya kuwa ni chumvi kabisa. Angalia katika maeneo ambayo maji yao, visima vyao vinapatikana maji ya chumvi, wateseka sana, wataabika sana watu. Njoo zako katika maeneo ya Nungwe kule, lau kama si mabomba yale yanayotoka katika miji ya jirani, Tazari huko, Kilimani huko, lau kama si kutoka kule, watu wa Nungwe wangalikuwa wanateseka sana kutokana na maji, kwa sababu maeneo yale maji yake ni ya chumvi kabisa. Unatoka porini na kiu yako, kumbe unakuja kubakia maji, unakuta maji ya chumvi. Basi lau nashau, neema hii lau sisi tungelitaka, ja'alnahu ujajan, tungeifanya kuwa ni chumvi. Falaula tashkurun, kwa nini mnakosa nyinyi kushukuru, angalau kusema alhamdulillah? Kwa nini mnakosa kufanya hivyo nyinyi? Mwenyezi Mungu baada ya swala hilo anauliza swala jingine. Huko tunatoka nawaletea swala jingine, maana pengine bado hamjanitambua mimi Mola wenu. Nawauliza neema hizi, halafu mtafuteni bingwa wa kutengeneza neema hizi. Atafaraitumun nara, hebu nipeni habari kuhusiana na moto, allati turun, ambao nyinyi mnauona nyinyi wenyewe kabisa. Unachukua ujito wa kibiriti ile, halafu unawasha moto kwa ajili ya kupikia, vile unavyouona ule moto. Nipeni habari. Swala linakuja, antum anshatum shajarataha, nyinyi ndio ambao mmeanzisha hasa zile kuni zake mnazopikia nyinyi moto huo. Am nahnu almunshiuna, au sisi ndio ambao waanzishaji kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi wanadamu. Hebu hapa nataka mnambie, maana pengine hamjanitambua bado. Kwa nini mnakubali wengine zaidi? Kwa nini kila ukipita kwenye maskani anatajwa mchezaji mpira ambaye ni bingwa sana wa mara hii? Kwa nini anatajwa msanii mara hii ametoa nyimbo gani kabisa? Huyo ni nani? Mbona nyimbo hii imekuwa kali zaidi? Kwa nini mnakumbuka wengine na mnansahau mimi Mola wenu? Hebu nipeni habari kuhusiana na huu moto. Nyinyi ndio mloanzisha kuni zake mpaka mkapata kupikia chakula chenu, mkapata kustawisha miili yenu, mkanitofikia adabu mimi Mola wenu. Am nahnu almunshiuna, au sisi ndo waanzishaji? Jawabu ya suala hilo ni kwamba Mola wetu ndiye ambaye mwanzishaji wa hayo. Nahnu ja'alnaha, sisi msione jambo hilo tumelifanya bure. Ile unawasha moto unapika pale, yatakiwa kumbe uchukue mazingatio na ukumbuke tamko la Mwenyezi Mungu katika surati Al-Waqi'a aya nambari 72. Yatakiwa ukumbuke hilo. Unaucheki moto namna unavyowaka vile, halafu unaweka chungu chako pale, unaweka sufuria yako, unaiangalia namna vile ambavyo pale. Kumbe yatakiwa uvute mazingatio makubwa, sio unawasha tu, hapana. Mwenyezi Mungu amefanya hivyo. Nahnu ja'alnaha, sisi tumefanya moto huo tadhkiratan, kuwa ni ukumbusho kwenu. Mambo hayo kwa hakika ile kuwasha moto na kuni zake tumeyafanya tadhkiratan, ni ukumbusho kwenu nyinyi binadamu. Fahal, suala linakuja, fahal min muddakir, yupo ambaye angalau anavuta mawazo ya ule moto, angalau anavuta kumbukumbu, labda pengine anakumbuka moto wa duniani tu hali kama hii. Je, huko tunakokwenda sisi? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, sisi tumefanya moto huo kwa ajili ya ukumbusho, wa mataan, na kwa ajili ya manfaa kwenu nyinyi binadamu, kwa ajili ya kutumia shida zenu, lilmuqwin, na hata kwa wasafiri pia tumewafanya kwamba hii ni alama yao. Fasabbih, kwa kuwa umesikia habari kama hizo, namna ya Mwenyezi Mungu alikokutoa na neema anazokukumbusha, basi fasabbih, litakase kabisa mja, bismi rabbikal azim, jina la Mola wako aliye mkubwa sana mtukufu sana, ambaye kakufanyia haya. Sio msanii, sio mcheza mpira, wala sio yoyote ule aliyekufanyia haya, yatakiwa umsabbih subhanallahi alazim. Tuangalie maana alayat, maana ya hizi aya mbili tatu ambazo Zimepita katika sura Alwaqia. Asiyaqu huna, uelezaji hapa wa Mwenyezi Mungu aliyozungumza fi takriri aqidatin, manake anaithibitisha itikadi alba'thi waljazai, itikadi ya kufufuliwa na watu kulipwa malipo ambayo alifanya mtu mwenyewe pasina kulazimishwa kwa khiari yake. Anaeleza Mwenyezi Mungu haya itikadi sahihi na kilipo atakachomlipa kiumbe wake binadamu kwa mujibu wa vile ambavyo amefanya hapa duniani. Anamsubiri baadaye. Kuwa makini, wacha maskhara kabisa, wacha kushughulikia wasanii, wacha kushughulikia wachezaji mipira, bal tafarragh liibadati, chukua muda kwa ajili ya kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakungoja Mwenyezi Mungu, akusubiri bado. Anakutoa Mwenyezi Mungu katika utoto, anakuleta kwenye ujana, anakuleta kwenye uzee, mpaka anakuingiza mvi, halafu baadaye anakuchukua taratibu kabisa, anakusubiri, unakupita katika mazingira hayo. Kuwa makini. Takriri hii kwa hakika inakuja kusimulia itikadi na kufufuliwa viumbe na kulipa, allati, itikadi ambayo ankaraha almushrikuna, wale wenye tabia kumshirikisha Mwenyezi Mungu, itikadi hii wamepinga kwamba jambo la kufufuliwa hakuna kabisa, wala kwamba wao itafika wakati wasimamishwe mbele ya Mwenyezi Mungu, wanalipinga kabisa jambo hilo kwa mujibu wa vitendo vyao. Wadhalika, na kupingaji huo, bidhikri aladillati, na utajaji huo ni kwa sababu ya kutaja dalili alaqliya, dalili za kiakili, almujibatu lililmi, zinazowajibisha lazima mtu ake kitako pahala asome maneno Mola yake kwa makini kabisa. Hoja hizi zinamleta binadamu lazima akae kitako darasani yasome, zinamtoa kabisa kabisa makorokoro aliyonayo, hata akitoka darasani yumaji hafai yuhoi. Basi almujibatu lililmi, ambazo zinawajibisha lazima mtu awe na elimu, walyaqin, na kuwa na yakini ya mambo, fil ulumi almatlubi, katika elimu ambayo inatakiwa tahsiluhu, kupatikana kwake. Qala taala, Mwenyezi Mungu akasema, nahnu khalaqnakum, sisi tumekuumbeni nyinyi. Mwenyezi Mungu kaanza hivyo, wa antum muqirruna bidhalik, na nyinyi mnakiri hilo, mu'tarifuna bidhalik, mnakubali hilo kwamba sisi ndio tuliwaumba kabisa. Wala in saaltahum, na lau kama Muhammad utauliza makafiri, man khalaqa samawati wal arda au man khalaqahum la yaqulunna Allahu. Ukiwauliza Johnny na mwingine yoyote, nani alikuumba, atakutamkia wazi kwamba aliotuumba sisi ni Allahu. Basi kwa hilo kwa hakika wanakubali, idh, kwa sababu lamma nasalukum, wakati sisi tunakuulizeni, man khalaqakum, nani ambaye kakuumbeni, taquluna Allahu, mnasema Allahu ndiye ambaye katuumba. Idhan, kama ni hivyo, falaula tusaddiqun, kwa nini hamkubali? Kwa nini hamuamini bilba'thi walhayati athaniya, kwa nini hamkubali sasa kufufuliwa na kutokea maisha mengine, na ilhali ya kuwa tunapokuulizeni nani aliwaumba mnasema ni sisi tuliwaumba? Kwa nini mnakuwa mnakataa katika jambo la kufufuliwa na kupatikana maisha mengine ya pili? Idh, wakati ambao alqadiru ala alkhalqi alawwal, yule mwezaji aloweza kuumba umbile la kwanza kabisa, kumtengeneza binadamu, qadiru ni mwenye kuwa na uwezo kabisa, ala al-i'adati, juu ya kumrejesha tena binadamu maumbile mengine. Kwa nini mnakataa hilo? Wa hadhihi adillatu, na dalili hizi, qad wa hadhihi adillatu qudratina, na hizi ni dalili za uwezo wetu. Ta'malunaha, mnazizingatia. Awalan, dalili ya kwanza kabisa mnaizingatia, afaraitum ma tumnun, dalili ya kwanza hiyo. Maana yake ni kwamba akhbiruna, hebu tupeni habari, tusimulieni.
Amma tumnun, kutokana na yale ambayo mnayamimina katika manii. Tasubunahu fi arhami nisaikum, mnayamimina maji hayo kwenye matumbo ya uzazi ya wake zenu, na unakuwa huna akili mja, unakuwa mume huna akili kabisa kabisa. Itakapokuwa sehemu hiyo bado hujaipata, mnasumbuana, mnatasana, mnamimina maji hayo fi arhami nisaikum, kwenye matumbo ya ahli zenu, wake zenu, biljimai, kwa sababu ya kuchanganyika katika tendo la ndoa. Swala linakuja, a antum takhluqunahu waladan, maji hayo kabisa dhalili kiasi ambacho uambiwe binafsi yametoka katika kiwiliwili chako, lakini unaambiwa hebu jaribu kuyakamata mwenyewe, huwezi, huwezi kabisa. Ile labda pengine umepata ihtilamu, umepata kuota kwamba ulikuwa na bibi harusi usiku, unaamka bahati mbaya washajafua, basi una balaa gani hili? Nguo upesi unaitupilia mbali pahala na haivaliki mpaka ukaifue kwanza. Tunakuulizeni, a antum takhluqunahu waladan, maji haya dhalili nyinyi ndio ambao mnatengeneza mtoto? Am nahnu alkhaliqun, au sisi ndio ambao tunamtengeneza mtoto? Mpaka inakuja kufikia wakati huyu anavutia sana, anapenda sana kiasi ambacho mwenzake mume hakubali, anakubali kujitoa roho kwa sababu amemkosa fulani. Asili yake anatoka kwenye maji hayo dhalili. Na mwanamke na yeye anasema, mimi kama hamkuniozesha mume huyu, lolote nitakalolifanya mtakuja kusikia tu, mtakuja kutambua nyewe wenyewe, nisiulizwe kabisa. Anaenda kujitafuta mafuta ya petroli yale, ajimagia, ajiripua kabisa. Mtoto wa kike nini? Amekosa mchumba ambaye ametokana na hayo maji dhalili. Wal jawabu, jawabu ya swala hilo, nahnu alkhaliquna, sisi tu ndio ambao watengenezaji wa hilo, binadamu hawezi. Idhan, basi kwa hivyo, alqadiru ala khalqikum, muwezaji juu ya kukumbeni nyinyi, biwasitati hadha alimnai, kwa kiunganishi cha haya manii, jua huu miminaji wa takwini, na namna kumtengeneza binadamu aweje, vipi tumtie sura huyu aweze kuvutia kwa fulani. Macho haya tutakapomtia mtoto huyu, baadaye atakuja kuvutia kwa fulani. Nyisi hizi tutakazomtia huyu, hizi itakuwa ni mvuto kabisa kwa bibi fulani, atavutika kwa nyisi tu. Basi na idhil qadir, idhan, kwa hivyo alqadiru ala khalqikum, yule ambaye ameweza juu ya kukumbeni nyinyi, biwasitati hadha alimnai, kwa kiunganishi cha huu miminaji wa manii kwenye matumbo ya ahli zenu, watakwini, na utengenezaji, fil arhami, kwenye matumbo ya kina mama. Qadirun, huyu yeye ni muwezaji, ala khalqikum, juu ya kukuumbeni nyinyi, bitariqin akhar wa thania, kwa njia nyingine na njia ya pili, ana uwezo huo. Nahnu qaddarna bainakum almauta ay wa qayyadna bihi, sisi kwa hakika tumeamua kwenu nyinyi mauti, fala yastati'u, kwa kuwa tumeamua. Na hapo ndipo aliposhindwa binadamu, hana ujanja, hana ubavu, ataringa we, atatama, na pengine hata magari yasimame kwanza, kwa sababu amepita yeye. Mpaka ile anapita watu wote chini, ataringa sana, atatamba sana, lakini fala yastatiu ahadun, hawezi kabisa yote katika mauti ambayo tumeamua, minkum, katika nyinyi, an yamnaana, kutuzuia sisi. Hakuna yoyote bingwa atakayetuzuia. Atafungiwa mtu kwamba asifike yote, ulinzi mkali kabisa, imewekwa skwadi zaidi mlangoni pale, kila kona ukiangalia vipembeni kuna kamera za kuchungulia kitu chochote ambacho kitakuja kusababisha hatari na kifo ya kiongozi wetu huyu, bwana wetu huyu, shekhe wetu huyu. Lakini Fala yastatiu ahadun, hawezi yoyote miongoni mwenu, an yamnaana min imatatihi, kutuzuia kwamba tusimfisha na kwenda mtu bila kujali. Hapendi kabisa, lakini kwa lazima anakwenda, wala hawezi kabisa kujizuia, anakwenda na maji. Fala yastatiu, hawezi kabisa, ahadun, yoyote, minkum, miongoni mwenu, an yamnaana min imatatihi, juu ya kutuzuia sisi kwamba tusimfishe, hayuko katika nyinyi. Wa fil waqti almuhaddad lahu, na katika wakati ambao umepangiwa yeye kwamba ondoke duniani kwa lazima. Baadhi ya watu ingelikuwa wanao nafasi ya kutoa maamuzi kwamba fulani asife, wangalikuwa na uwezo huo, wangaliwazuia baadhi ya watu wasife kabisa, lakini hakuna mwenye uwezo huo. Bihaithu, kwa namna ambayo lau talaba taqdima, lau angalitaka bora kutokana na maisha yalivyokuwa magumu haya, bora atangulizwe kufa mtu. Anasema hivi hivi, mimi 1000 hii na kunywa chai ndo hii ndio kuwa nayo, nisipokufa maana yake nini? Bora nikiondoka hapa nikajitia kitanzi tu. Juzi namkutia mtoto wa Kiislamu atamka hivyo, alfu hii bora nikajinyonge eti mimi baada ya kuondoka hapa. Ala, unajua kwamba wewe atakao kuwa mbele ni makubwa zaidi. Basi bihaithu law talaba taqdima, kiasi ambacho hata kama mtu atataka kwamba atangulizwe kabla kufika muda, hakuna ruksa hiyo, au taakhira, au kutaka kwamba acheleweshe kidogo, kwa sababu ya kupwa na ya kujaa amekusha kuyaona yaliyoko mbele, mambo mabaya kabisa, maovu aliyoyafanya, anaomba acheleweshe kidogo, apewe muda kabisa, angalau asome, angalau ingie kwenye ibada, lakini hakuna kabisa kuchelewesha. Lima qudira ala dhalika, kwa yale ambayo yamepangiliwa katika hilo. Alaysa alqadiru, hakuwa basi mwenye kuweza, ala khalqikum, juu ya kukuumbeni nyinyi, wa imatatikum, na kukufisheni nyinyi, qadirun ala ba'thikum, kwamba yeye ana uwezo huo wa kukufueni tena umbile jingine. Jawabu ni kwamba bala, hapana kabisa. Wa thalithan, na jambo la tatu, wama nahnu bimasbuqina ala an nubaddila amthalakum fima la ta'lamun. Maana yake ni nini aya hizo? Maana yake ni kwamba bihaithu nakhluqukum, sisi si kwamba labda tumeshindwa namna kukuumbeni nyinyi, fi suwarin, katika kukuetieni sura, washkali, na namna mbalimbali ya kuweza kuvutia kabisa binadamu, mpaka mwanamume anakuwa hasikii kwa sababu amekiona chuma kimepita kimemsumbua, mpaka wakati yuko ndani ya ibada ya sala pala pa tahiyatu anasoma alhamdu mtu kwa sababu kakutana na chuma njiani. Washkalan, na kuwatia shakli yenye kuvutia, ghaira ma antum alayhi, kuja kuwaumba umbile jengine ambalo silo mlokuwa nalo nyinyi sasa hivi. Fanakhluqukum khalqan dhamima, tukakuumbeni nyinyi umbile baya sana halikubaliki, wa qabihan, ovu kama nini? Kalqirdati wal khanazir, kama vile kuumbwa manyani na maguruwe. Hatujashindwa kuwafanya hivyo sisi, na wala msidhani kwamba tumesahau tumeghafilika, hapana. Na wengine katika Bani Israila walipotovuka adabu, Mwenyezi Mungu ja'alahum qiradata wal khanazir, Mwenyezi Mungu aliwabadilisha baada ya kukatazwa wao wasiende kuvua siku ya Jumamosi, wakawafanya ujanja mbinu kabisa, hawaende kuwachukua samaki Jumamosi, lakini wanaenda kuwazingia kabisa, wasipenye. Wakiingia kutoka baharini, wakija pale wasipenye kutoka tena, wanazingia ujanja ujanja tu, wasitoke. Watakuja kuwachukua siku nyingine ambayo hawakukatazwa kenda. Basi walipofanya hivyo, Mwenyezi Mungu akawabadilisha viumbe wale kwa sura kibinadamu, akageuza manyani na maguruwe. Na nyinyi hatujashindwa kufanya hivyo. Wama nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amthalakum, jua kwamba nyinyi kuwabadilisha maumbile yenu tukaweka maumbile mengine, hatujashindwa hivyo.
Wama nahnu bimuajizina, na wala sisi hatushindwi kabisa. An dhalika, juu ya hilo. Fahal nujizu, je sisi tushindwe? Idhan, kwa namna hiyo, an ba'thikum ba'da mautikum, kuja kukufufueni nyinyi baada ya kufa kwenu, ahyaan linuhasibakum, kuwa mko hai kabisa, ili tupate kuwahesabu nyinyi. Tushindwe na hilo? Wanujziyakum, na tuwalipe kwa kile ambacho mmefanya nyinyi. Walaqad alimtum nash'ata alula, na ilhali ya kuwa mmejua namna uanzishaji wa mwanzo kabisa, jinsi ya binadamu anavyoanzishwa. Inapitikana ndoa kwanza, anatengenezwa binadamu, anachanganyika mke na mume pale kwa harakati ngumu sana. Kama kaifa tammat lakum, mmejua namna ya umbile hilo lilivyotimia. Bima la tunkirunahu, kiasi ambacho hamwezi kupinga kabisa. Idhan falaula tadhakkarun, afala tadhakkarun, hamkumbuki basi kwa hilo. Nukta hii kutokana na muda tuiwacheni hapa. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala tutakuja kuendelea wiki ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.